Amjambo na habari za jioni, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo, ambapo mnaendelea kutufuatilia ikiwa ni ndani au nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi tunakaribisha tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya jioni yaliyo tarehe 16 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Na katika matangazo yetu ya jioni leo tutaangazia matukio makubwa endelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ukanda mzima wa maziwa makuu, yakiwemo masuala ya usalama mashariki mwa nchi, ya kibinadamu pamoja na maendeleo ya kisiasa na kidiplomasia endelea kuibua mijadala mikubwa. Basi kaa nasi katika kipindi hiki cha taarifa za habari za jioni ili kupata uchambuzi na taarifa mbalimbali za matukio yote muhimu ya siku ya leo. Mimi ni Teloje Lolonga, na basi kama ndio kwa mara kwanza nakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote kile ningekuomba na kusiku fact moja, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha nyingine nasema kujabone kueme vile vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi karibu tukupashe. Hali ya usalama endelea kuzua wasiwasi katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini baada ya msafara wa wafanyabiashara uliokuwa ukitoka mjini Goma kuelekea Walikale kushambuliwa na watu wenye silaha mapema asubuhi ya leo Jumanne tarehe 16 Juni katika kijiji cha Lukoma kilichopo ndani ya kundi la Luberiki wilayani Walikale. Kwa mujibu wa vyanzo vya kimila vya eneo hilo, tukio lilitokea majira saa 2 za asubuhi wakati wafanyabiashara walikuwa wakielekea Walikale Centre baada ya kulala usiku mmoja katika eneo la Kashebere. Wafanyabiashara walikuwa wamesafirishwa na madereva wa pikipiki za abiria maarufu kama bodaboda. Mashuhuda wa tukio wanasema kuwa walipofika katika eneo la Lukoma walikutana ghafla na kundi la watu wenye silaha wanadaiwa kuwa wapiganaji wa Wazalendo waliotoka katika milima ya Machumbi. Kundi hilo lilisimamisha msafara na kuanza kufanya uporaji kwa nguvu dhidi ya wafanyabiashara pamoja na madereva walikuwa wakisafirisha mizigo yao. Taarifa zinaeleza kuwa washambuliaji hao walichukua kiasi kikubwa cha bidhaa mbalimbali za biashara, simu za mkononi pamoja na fedha taslimu zilizokuwa mikononi mwa waasiriwa. Baadhi ya wafanyabiashara wameeleza kuwa wamepoteza mitaji yao yote walikuwa wamebeba kwa ajili ya shughuli zao za biashara katika eneo la Walikale. Mbali na uporaji huo, waasiriwa wameeleza kuwa watu hao walikuwa na silaha za kivita walitumia nguvu nyingi dhidi ya wananchi waliokuta njiani. Wafanyabiashara kadhaa pamoja na madereva bodaboda walifanyiwa vitendo vya ukatili, kupigwa na kuhusishwa baada ya washambuliaji hao kutoweka kuelekea porini. Licha ya hasara kubwa waliopitia pamoja na mshtuko waliopatana kutokana na tukio hilo, wafanyabiashara walilazimika kuendelea na safari yao kuelekea Walikale Centre kwa matumaini kuwa ili kuokoa kile kilichobaki katika shughuli zao za biashara. Tukio hilo limeibua tena hofu kubwa kuhusu hali ya usalama kwenye barabara Kashebere Mungazi, hususan katika eneo la Lukoma ambalo limekuwa likitajwa mara kwa mara katika miezi hivi karibuni kutokana na matukio ya uporaji wa silaha, mashambulizi na mitego dhidi ya wasafiri. Wakazi wa eneo hilo wanaeleza kuwa mazingira ya ukosefu wa usalama yanaendelea kuchangiwa na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha wanafanya shughuli zao katika sehemu hiyo ya wilaya ya Walikale. Miongoni mwa makundi hayo ni pamoja na waasi wa M23 pamoja na baadhi ya makundi ya wazalendo ambao wametajwa kuwa katika ushindani wa kudhibiti maeneo kadhaa ya wilaya hiyo. Kutokana na hali, wananchi wanafanya biashara na watumiaji wa barabara hiyo wamestaka mamlaka husika kuongeza nguvu katika ulinzi wa usalama wa raia. Wamesema kuwa ni muhimu hatua za haraka zichukuliwe ili kuhakikisha usafiri wa watu na mali zao unafanyika kwa usalama kwenye miili muhimu unaunganisha mji wa Goma na eneo la Walikale. Kwa sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa na vyombo vya usalama kuhusu tukio hilo, huku wakazi wa eneo hilo wakisubiri hatua zitakazochukuliwa ili kuzuia mashambulizi kama hayo yasijirudilie tena katika siku zijazo. Ubalozi wa Ufaransa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekanusha vikali taarifa zinazosambazwa katika siku za hivi karibuni zikidai kuwa kuna wanajeshi wa Ufaransa waliotumwa katika baadhi ya maeneo mashariki mwa DRC, hususan katika Rubaya, Fizi na Mikenge. Kauli hiyo imetolewa wakati ambako mijadala ya kitai ya taarifa mbalimbali zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu madai ya uwepo wa vikosi vya kijeshi vya kigeni katika maeneo yanayokumbwa na migogoro ya kiusalama. Kupitia ujumbe uliotolewa Jumatatu kwenye mtandao wa kijamii Twitter, zamani X, zamani Twitter, ubalozi wa Ufaransa ulisema wazi kuwa hakuna wanajeshi wa Ufaransa waliopelekwa katika maeneo hayo wakati sehemu yoyote wala sehemu yoyote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ubalozi huo unaeleza kuwa taarifa hizo hazina msingi wowote wa kweli na zimekuwa zikisambazwa kwa lengo la kupotosha maoni ya umma. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, madai kwamba wanajeshi wa Ufaransa wanafanya operesheni katika eneo la Rubaya, Fizi na Mikenge ni uongo na hayana ushahidi wowote unaoweza kuthibitisha ukweli wake. Ubalozi huo ulisisitiza Kwamba kunadaiwa kuwa taarifa hizo mara nyingi katika mitandao ya kijamii au kwenye baadhi ya majukwaa ya mawasiliano hakuwezi kuzifanya kuwa ni za ukweli. Kurudiwa mara kwa mara kwa picha za simulizi hizi hazikufanyi kuwa ni za kuaminika zaidi, ilieleza sehemu ya taarifa hiyo ya ubalozi kuonyesha wasiwasi wake kuhusu kuenea taarifa zisizothibitishwa ambazo zinaweza kuathiri uhusiano wa kidiplomasia na kuchochea migawanyiko miongoni mwa wananchi. Katika tamko hilo, Ufaransa pia ilikumbusha msimamo wake kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC. Serikali ya Ufaransa imeeleza kuwa inaendelea kuunga mkono kikamilifu mamlaka halali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kuheshimu uhuru wa mipaka yake ya kimataifa. Paris inasema kuwa msimamo wao hujabadilika na unaelezwa mara kadhaa kwa viongozi wake katika ngazi mbalimbali za kidiplomasia. Ufaransa imekariri tena wito wake wa kuondolewa kwa vikosi vya Rwanda vinavyodaiwa kuwepo katika ardhi ya Kongo. Kwa mujibu wa ubalozi huo, nchi hiyo inaendelea kutetea suluhisho la amani na kuheshimu mamlaka DRC, huku ikitaka juhudi za kikanda na kimataifa ziendelee kutafuta njia ya kumaliza mgogoro unaendelea mashariki mwa nchi. Tamko hilo linakuja katika kipindi ambacho hali ya usalama mashariki mwa DRC inaendelea kuwa tete kutokana na mapigano kati ya jeshi la serikali na makundi mbalimbali yenye silaha. Katika mazingira hayo, taarifa mbalimbali kuhusu ushiriki wa mataifa ya kigeni zimekuwa zikitawala mijadala kwenye mitandao ya kijamii na katika baadhi ya vyombo vya habari. Mbali na suala la uwepo wa mwanajeshi, ubalozi wa Ufaransa pia ulijibu baadhi ya madai yanayohusiana na siasa za ndani za Kongo. Ukiwashi wanadiplomasia ulisema kuwa baadhi ya taarifa zinazohusisha taifa la Ufaransa na msimamo fulani ya kisiasa nchini DRC hazina ukweli wowote na hazijawahi kuwa sehemu ya kauli rasmi za mamlaka za Ufaransa. Kwa mujibu wa balozi huyo, kauli ni madai hayo yalingani na msimamo wowote rasmi wa serikali ya Ufaransa wala matamshi yaliyowahi kutolewa na viongozi wake. Hivyo wananchi wanatakiwa kuwa waangalifu wanapopokea au kusambaza taarifa zinazohusu masuala nyeti ya usalama na diplomasia, hasa zile zinazotolewa bila uthibitisho kutoka kwenye vyanzo rasmi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaamini kuwa taarifa hiyo ya ubalozi wa Ufaransa inalenga kuondoa sitofahamu iliyokuwa ikiendelea kuongezeka kuhusu nafasi ya taifa iliyoko katika mgogoro mashariki mwa Kongo. Wanasema kuwa katika nyakati za migogoro, taarifa zisizo sahihi zinaweza kuongeza taharuki na kuathiri juhudi za kutafuta suluhisho la kudumu. Hadi sasa Ufaransa inaendelea kusisitiza kuwa inaunga mkono juhudi zote za amani zinazolenga kurejesha utulivu katika mashariki mwa demokrasia ya Kongo, huku ikisisitiza umuhimu wa kuheshimu mamlaka, uhuru wa mipaka taifa la Kongo kama misingi wa amani na usalama wa kudumu katika eneo la maziwa makuu. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa anashughulikia haki za binadamu Volker Turk ametoa onyo kali kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia za kisiasa za kijeshi katika mgogoro wa kivita duniani, akisema kuwa hali inaongeza mateso kwa raia na kuleta changamoto mpya katika kulinda haki za binadamu. Akizungumza siku ya jana Jumatatu tarehe 15 Juni wakati wa ufunguzi wa kikao cha 62 cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kilichofanyika katika mji wa Geneva, kamishna huyo alisema kuwa dunia inashuhudia mabadiliko makubwa katika namna vita vinavyoendeshwa, huku matumizi ya ndege isiyo na rubani maarufu kama drone pamoja na silaha zinazoendesha zenyewe zikiongezeka katika kasi katika maeneo mbalimbali yenye migogoro. Volker Turk alisema kuwa anasikitishwa na kile anachokiita kutokujali thamani ya maisha ya binadamu kunaonekana katika baadhi ya maamuzi yanayochukuliwa duniani hivi sasa. Kwa mujibu wake, maendeleo ya teknolojia za kivita yanafanya dunia kuingia katika kipindi kipya ambacho kinaweza kuwa na madhara makubwa kwa wananchi wasiohusika na mapigano. Katika hotuba yake alitaja pia nchi kadhaa ambazo zimeathiriwa na matumizi ya droni za kivita zikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, Ukraine, Gaza, Israel na alisema kuwa katika maeneo hayo matumizi ya teknolojia hizo yamechangia kuongezeka kwa vifo vya raia, uharibifu wa miundombinu na kuenea kwa hofu miongoni mwa wananchi. Kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kamishna huyo alieleza kuwa hali ya usalama mashariki mwa nchi inaendelea kuwa mbaya kutokana na mapigano yanaendelea kati ya wanajeshi la serikali na waasi wa M23. Wakati huo pande zote zinaendelea kutumiana kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyojadiliwa kupitia juhudi za diplomasia na zinazoungwa mkono na Marekani, Katari pia na Umoja wa Afrika. Volker Turk alisisitiza kuwa Umoja wa Mataifa umekuwa ukionya kuwa miaka mingi kuhusu athari zinazoweza kusababishwa na maendeleo ya silaha zinazoendeshwa zenyewe. Hata hivyo, alisema kwamba kile kilichokuwa kinaonekana kama tishio la baadaye sasa kimekuwa uhalisia katika maeneo mengi ya vita duniani.
Kwa mujibu wake, mataifa yote yanapaswa kuchunguza kwa haraka masuala ya sheria na kimaadili yanayotokana na matumizi ya teknolojia hiyo mpya ya kivita. Alisema kuwa kuna haja ya kuwepo kwa msimamo wa pamoja wa kimataifa unaolenga kulinda maisha ya raia na kuhakikisha kwamba matumizi ya silaha za kisiasa yanabaki chini ya usimamizi wa nidhamu. Kamishna huyo pia alionya dhidi ya kuendelea kwa mbio za teknolojia katika sekta za kijeshi, akisema kuwa matumizi ya akili bandia katika vita yanaweza kusababisha madhara makubwa zaidi katika siku zijazo. Alieleza kuwa hali kuwa sasa silaha za gharama kubwa zinazotumia akili bandia zinakabiliana na mifumo mingine ya ulinzi unaotumia teknolojia isiyo ya inaonyesha jinsi vita vinavyoweza kuwa gharama kubwa kuna kusababisha mateso makubwa kwa wananchi. Katika matamshi yake kuhusu hali ya haki za binadamu nchini DRC, kamishna alisema kuwa mapigano yanaendelea katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini yanaendelea kuathiri maisha ya wananchi na hata juhudi za kukabiliana na magonjwa hatari. Alieleza kuwa hali ya usalama imekuwa kikwazo kikubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola unaendelea kutishia baadhi ya maeneo mashariki mwa nchi. Sio mara ya kwanza kwa Umoja wa Mataifa kuibua wasiwasi kuhusu matumizi ya drone katika vita vinavyoendelea mashariki mwa Kongo. Mnamo Machi mwaka huu, naibu kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa na haki za binadamu alieleza kuwa mashambulizi ya 31 ya drone yalirekodiwa mwezi Februari pekee, hadi idadi ambayo ilitajwa kuwa kubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika kipindi cha mwezi mmoja. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa wakati huo, matumizi ya drone pamoja na mashambulizi ya anga yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika maeneo ya mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23, anaongeza hatari kwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya vita. Kauli ya kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa imekuja wakati ambako jumuiya ya kimataifa inaendelea kujadili namna ya kudhibiti matumizi ya teknolojia za kisasa katika vita na kuhakikisha kwamba maeneo ya kisayansi hayatumiwi kama njia inayoweza kuhatarisha maisha ya mamilioni ya raia wasiokuwa na hatia katika maeneo yenye migogoro duniani. Rais wa Angola Joao Lourenço amekutana siku ya jana Jumatatu tarehe 15 Juni na James Swan, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini humo, MONUSCO. Mazungumzo kati ya viongozi hao yalifanyika wakati hali ya usalama mashariki mwa DRC ikiendelea kuzua wasiwasi mkubwa kutokana na mapigano yanaendelea katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini na Kusini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ikulu ya Angola, mkutano ulijikita zaidi katika kujadili hali ya usalama inayozidi kuwa ngumu mashariki mwa Kongo pamoja na kutathmini maendeleo ya juhudi za kidiplomasia zinazolenga kurejesha amani katika eneo hilo. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ni pamoja na mchakato wa mazungumzo yaliyofanyika Washington chini ya Marekani na Qatar nchini Qatar, ambayo inalenga kupata suluhisho la kudumu la mgogoro unaoendelea. Ingawa Joao Lourenço si tena mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, viongozi wa Angola wanaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya usalama mashariki mwa DRC kutokana na nafasi ambayo nchi hiyo imekuwa nayo kwa miaka mingi katika juhudi za kusaka amani kati ya pande zinazohusika katika mgogoro huo. Kwa upande wake, James Swan alitumia fursa hiyo kueleza dhamira ya Umoja wa Mataifa ya kuendelea kuunga mkono utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na kuhakikisha kwamba makubaliano hayo yanaheshimiwa na pande zote zinazohusika. Alisisitiza kuwa MONUSCO itaendelea kushiriki katika mifumo ya ufuatiliaji na uhakiki wa makubaliano hayo ili kusaidia kupunguza mapigano na kurejesha utulivu katika maeneo yaliyoathirika. Akizungumza baada ya mkutano huo, James Swan alisema kuwa hali ya usalama katika nchi jirani ya mashariki mwa Kongo ndiyo ilikuwa mada kuu ya mazungumzo hayo. Aliongeza kuwa Umoja wa Mataifa imejizatiti kusaidia utekelezaji wa udhibitaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano katika mashariki mwa Kongo ambako mapigano yanaendelea kuathiri maisha ya mamia ya maelfu ya wananchi. Mkuu wa MONUSCO alitoa pongezi kwa Angola kutokana na juhudi ambazo zimekuwa zikifanywa kwa miaka kadhaa katika kutafuta amani, usalama na utulivu nchini DRC. Kwa mujibu wa Ikulu ya Angola, James Swan alitambua mchango wa nchi hiyo katika kuhimiza mazungumzo ya kisiasa na diplomasia kati ya wahusika wa mgogoro huo. James Swan, kiongozi mpya wa MONUSCO aliyeteuliwa kupitia kuongezwa kwa muda wa operesheni ya ujumbe huo kwa mwaka mmoja zaidi na Baraza la Umoja wa Mataifa. Muda huo mpya wa operesheni unaendelea hadi tarehe 20 Disemba mwaka 2026 na unampa jukumu kubwa la kusimamia utekelezaji wa maazimio mapya yaliyopitishwa na Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Kongo. Kupitia azimio namba 2808, Baraza la Usalama limezidisha MONUSCO kuendelea kuwa wanajeshi wasiopungua 11,500 waangalizi wa kijeshi na maafisa watumishi wa kijeshi 600, polisi 443 pamoja na wanachama 1217 wa vikosi maalumu vya polisi. Idadi hiyo inaonyesha umuhimu ambao Umoja wa Mataifa unaendelea kuupa mgogoro mashariki mwa DRC. Majukumu makuu ya MONUSCO nchini ya azimio hilo ni pamoja na kulinda raia katika maeneo ya operesheni, kusaidia utekelezaji wa malengo yaliyoweka katika azimio namba 27 73 la mwaka 2025, pamoja na kusaidia kuimarisha taasisi za serikali ya Kongo ili kuweza ziweze kutoa huduma na kuhakikisha usalama kwa wananchi. Ujumbe huu Umoja wa Mataifa unaamini kuwa mazingira ya sasa bado yanahitaji uwepo wa vikosi vya kulinda amani ili kusaidia kulinda raia na kuhakikisha kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yanatekelezwa ipaswavyo. Kiongozi wa upinzani aliye uhamishoni Seth Kikuni ametoa mashambulizi makali dhidi ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, akimlaumu moja kwa moja kwa kuhusika na mfululizo wa matukio yaliyosababisha kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa nchi, hususan mzozo unaendelea dhidi ya uasi wa M23. Akizungumza Jumatatu siku kupitia mjadala wa moja kwa moja wa Space Live unaendeshwa na mwanahabari Stanley Bujakera Tshiamala, Kikuni alitumia muda huo kumkosoa vikali mkuu wa nchi akisema kuwa mgogoro wa sasa huwezi kueleweka bila kurejea maamuzi ya awali ya kisiasa yaliyofanywa na utawala wa sasa. Kikuni alianza kwa kueleza kuwa moja ya hoja kubwa ni kuachwa huru wa maafisa walikuwa na kundi la M23 ambao walikuwa wamefungwa katika gereza la kijeshi la Ndolo baada ya kushindwa nchi chini ya utawala wa Joseph Kabila. Kwa mujibu wake, maafisa hao baadaye waliachiliwa kwa amri ya rais chini ya uongozi wa Felix Antoine Tshisekedi. Akihoji kwa msisitizo, alisema ni nani aliwachia kwa amri ya rais, ni Kabila au Tshisekedi? Kauli hiyo alitumia kama msingi wa hoja yake kwamba hatua hiyo ilifungua mlango wa kuibuka upya mgogoro wa sasa mashariki mwa Kongo. Katika hatua nyingine, Kikuni alidai kuwa mara baada ya kuingia madarakani, Rais Tshisekedi alichukua mwelekeo wa kisiasa unaolenga kuunda uhusiano mpya na baadhi ya wapinzani wa kisiasa na wa mtangulizi wake, hatua ambayo kwa mujibu wake ilibadilisha mizani ya nguvu ndani ya siasa za taifa. Alisema kuwa katika muktaba huo serikali ya sasa inajenga uhusiano tofauti na kundi la M23 na pia kurekebisha mahusiano ya diplomasia na Rwanda chini ya Rais Paul Kagame, jambo ambalo alisema kuwa tofauti na msimamo wa awali wa utawala uliopita. Kikuni aliongeza kuwa mabadiliko hayo ya kisera na diplomasia yanachangia kuibuka kwa mazingira ya sasa ya mgogoro, akisema kuwa siasa za ndani za Kongo zinahusishwa moja kwa moja na hali ya usalama mashariki mwa nchi. Hoja nyingine aliitoa ni kuhusu mabadiliko ya ushirikiano wa kikanda, ambako alisema kuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilijiondoa kwa kiasi kikubwa katika ushawishi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambayo alitaja kuwa ilikuwa na ushawishi wa kisiasa na utawala wa Kabila, badala yake kueleza zaidi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mujibu wake, mabadiliko hayo ya mwelekeo wa kidiplomasia na kikanda yalikuwa sehemu ya mkakati mpana wa kisiasa ambao uliahidi kuathiri moja kwa moja usalama wa taifa. Alihitimisha maelezo yake akisema kauli yake alisema kuwa Rais Tshisekedi ndiye anayepaswa kubeba jukumu la hali ya sasa la mgogoro mashariki mwa nchi. Alisema ni Tshisekedi alileta hali hii ya machafuko. Aliendelea kwa kusema kuwa hana sababu ya kumhoji rais wa Rwanda kuhusu hali ya Kongo, akisisitiza kuwa masuala yote ya misingi yanapaswa kuelekezwa kwa viongozi wa ndani wa nchi yake mwenyewe. Siwezi kuwa Mnyarwanda kwenda kumuuliza Paul Kagame, mimi naweza kumuuliza Felix Tshisekedi. Tumefikaje hapa? Anaotakiwa kutueleza, alimaliza Kikuni. Kauli hizo zimezua mjadala mkubwa na mipya wa kisiasa kuhusu chanzo cha mzozo mashariki mwa Kongo katika wakati ambako taifa linaendelea kukabiliwa na mapigano kati ya jeshi la serikali na makundi yenye silaha, huku mjadala ndani na kimataifa kuhusu suluhisho la kudumu likiendelea katika na kushika kasi. Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya amejibu vikali madai yanayosambazwa na baadhi ya wapinzani ndani na nje ya nchi wakidai kuwa walikuwa na vifo wakati maandamano ya tarehe 12 mjini Kinshasa yaliyoandaliwa na makundi ya upinzani kupinga maswada wa marekebisho ya katiba na machafuko ya kura ya maoni. Katika maelezo yake, Patrick Muyaya amekanusha madai hayo akisema kuwa hakuna ushahidi wowote unaothibitisha kutokea kwa vifo katika maandamano hayo. Amesema kuwa taarifa hizo zinazosambazwa hazina misingi na zinapaswa Kwa tahadhari kubwa. Kwa mujibu wake, uhuru wa kujieleza na haki ya kufanya maandamano ni haki zinazolindwa kikatiba nchini Kongo. Hata hivyo, amesisitiza kuwa matumizi ya nguvu na vurugu hayana nafasi katika mfumo wa kidemokrasia bila kujali chanzo chake. Katika muktadha huo, waziri wa sheria Guillaume Ngefa alifanya ziara siku ya Ijumaa jioni kuwatembelea viongozi wa vyama vya kisiasa walivyoandaa maandamano hayo ili kujadili hali halisi na kusikiliza maelezo yao kuhusu kilichotokea. Serikali imesema kuwa huduma za polisi pamoja na hospitali hazijarekodi vifo chochote kilichotokana na tukio hilo la maandamano ya tarehe 12 Juni. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali, kama kungekuwa na vifo au majeruhi kwa aina hiyo, taarifa rasmi zingekuwa tayari zimetolewa na vyombo husika. Patrick Muyaya alibainisha kuwa kwa wale wanaendelea kudai kuwepo kwa vifo, waziri wa sheria amewaandikia barua rasmi ili wa kutoa ushahidi au taarifa zote walizonao kuhusu idadi ya waliokufa, waliojeruhiwa au waliopotea au kukamatwa wakati wa maandamano hayo. Serikali inasema hatua inalenga kuhakikisha kuwa hakuna ushahidi wa uhakika unaoweza kuthibitishwa kabla ya kuchukua hatua zote za kisheria au kiuchunguzi kuhusu tukio hilo. Kwa mujibu wa serikali, mchakato unalenga kuimarisha uwazi wa kuhakikisha ukweli unajulikana na kusaidia mamlaka za ya haki kufanya uchunguzi sahihi ili kufafanua kilichotokea kwa lengo la kuelimisha umma na kuchukua hatua sahihi kama itahitajika. Serikali inaendelea kusisitiza kuwa inaheshimu haki za demokrasia, lakini pia inawapa wajibu kuhakikisha kuwa taarifa zinazosambazwa kwa umma zinatokana na ukweli na ushahidi thabiti ili kuepuka taharuki na migawanyiko isiyo na lazima ndani ya jamii.
Alors, sur votre question par rapport à la manifestation du 12, je dois d'abord rappeler un principe. C'est que la liberté de manifester ou la liberté d'expression, c'est des droits qui sont garantis par la Constitution. Je dois rappeler aussi que dans ces contextes, la violence n'a pas de place. La violence est inacceptable d'où qu'elle vienne. Je dois aussi rappeler que lorsque responsable politique, vous convenez avec les autorités urbaines du lieu et de comment la manifestation peut se dérouler, je pense qu'il faut s'en tenir à ce qui est prévu. Mais quoi qu'il en soit, on ne va pas revenir sur le détail. Nous, comme gouvernement, qu'est-ce que nous avons fait? Le communiqué que j'ai sorti samedi a été sorti le vendredi dans la soirée. Le ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux, a rendu visite aux responsables des partis politiques qui étaient à la marche la journée. On ne les regarde pas parce qu'ils sont d'un courant politique différent, mais on les regarde d'abord comme des Congolais, dans un contexte où les libertés publiques sont garanties. Et donc, le ministre de la Justice a fait cette démarche pour y compris avoir les détails de leur version par rapport aux événements qui sont passés. Et le lendemain, nous avons fait un communiqué. Je rappelle encore la transparence. S'il y avait des morts répertoriés ces jours-là par nos services, on l'aurait déclaré. Lorsque nous parlons des rapports de services, c'est des rapports qui viennent de la police, c'est des rapports qui viennent des services hospitaliers, parce qu'il n'y a pas des blessés qu'on veut garder à la maison. Les blessés, leur place, c'est à l'hôpital pour qu'ils puissent bénéficier de la prise en charge sanitaire qu'il faut, ce qui a été fait. On a vu des gens dire qu'il y a eu des morts. J'ai même vu un tweet du ministre des Affaires étrangères belge et d'un porte-parole de l'Union européenne. La question, c'est que s'il y a eu des morts, mais alors, qu'ils nous donnent les noms, les identités, les adresses, quelle morgue, et nous, gouvernement, on va assumer notre part. Et ici, je ne dévoile pas un secret. Dans le cadre justement de la manifestation de la vérité ou de la justice, pour qu'on sache les détails de tout ce qui s'est passé, le ministre d'État, ministre de la Justice, a écrit aux responsables de ces différentes forces politiques qui ont dit qu'il y a eu des morts à tel endroit, qu'il y a eu des blessés à tel endroit, qui nous transmettent les listes, qui nous transmettent les adresses. C'est aussi de cette manière que la justice doit se faire. C'est aussi de cette manière qu'on va prouver qu'on est responsable. Parce qu'il est tellement facile de déclarer des choses sur les réseaux sociaux. Mais maintenant, dans le cadre justement du travail de la manifestation de la vérité, cela doit se faire autant pour ceux qui, en Belgique ou ailleurs, disent qu'il y avait des morts, ils en parlent au conditionnel. Je trouve que c'est déjà assez risqué à ce niveau-là de parler au conditionnel. Nous donnent les éléments.
Nous serons en mesure, nous, de confirmer les propos qui tiennent, mais pour nous, ce soir, dans les différents rapports qu'on a reçus, il y a eu 6 ou 7 blessés, il y avait un blessé grave, mais qui a été pris en charge. Et je pense que le pronostic vital, d'après ce qui m'a été dit par les chefs de la police, que j'ai questionné samedi à ces sujets, son pronostic vital n'est pas engagé. Et donc, s'il y a des évolutions, nous pourrons évidemment, dans la transparence, revenir. Mais pour le reste, j'espère que les uns les autres, après avoir reçu les courriers du ministre d'État, ministre de la Justice, contribueront en donnant les noms, la liste de ceux qui, de leurs militants, pensent qu'ils ont été soit morts, soit blessés, et comme ça, on pourra organiser une bonne prise en charge parce que les responsabilités doivent être établies. Voilà.
Kufikia hapo ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya jioni ya leo kupitia Kivu News Info kwa tarehe 16 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Asanteni sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Tunaendelea kusihi uendelee kutufuatilia kupitia chaneli zetu ili kupata taarifa sahihi za haraka na zenye uhakika kuhusu matukio yanaendelea ndani na nje ya nchi. Na kabla tujahitimisha matangazo yetu ya jioni ya leo, niendelee kukujuza hii ni Kivu News Info, na kama basi ndio ilikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla ningekuomba basi kufanya kitu kimoja, kisha umesubscribe, kulike, comment na kushare, na kwa lugha nyingine wanasema kujiabonner, kuaimer vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi acha nikutakie usiku mwema na jioni njema, na usikose tena kuungana nasi katika matangazo yetu ya kesho asubuhi. Basi Mungu akulinde na usiku mwema. Bye bye na chao, na tukutane tena kesho asubuhi.